Tayari tuanze?
Are we ready so we can start?
Leo tutasogea hatua kidogo katika kipindi hichi cha pili
Today we're going to take another step in this second section,
katika kongamano hili la watumishi wa Mungu, wachungaji pamoja na wake zao.
in this seminar for the servants of God, also with their wives.
Mungu wakati anawaita aliniambia niwakusanyie watumishi wake kwa sababu kuna kusudi analotaka kufanya juu ya maisha yao.
When God was talking to the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, he told him, "Gather my servants because I have a purpose that I want to do on them."
Na Mungu anataka akujulisha ili ijulikane wanaomtumikia Mungu wa kweli na wasiomtumikia Mungu wa kweli.
And God wants to inform you so it may be known the ones that serve the true God and the ones that they are not.
Kwa hiyo kuna mambo ya msingi.
So there are important things.
Ndio maana tulianza asubuhi na jinsi ambavyo wana wa Israeli walipolia kule Misri, Mungu alishuka kwa sababu ya kilio chao, na kutoka hapo tunaona Mungu anachukua uongozi mpaka kuwapeleka mahali alikotaka awafikishe.
That's why we saw in the foundation this morning when God was talking about the Israelites on how they wept back in Egypt for God to descend and help them through.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tumeona mambo mengi jinsi ambavyo Waisraeli walivyokuwa wamekabiliwa na vifungo na utumwa mzito na kuzuiliwa wasifike kwenye hatima yao. Ndivyo ambavyo hata sasa wakati huu Mungu anapoona watumishi wake aliyowaita kwa utukufu wake katika maeneo tofauti tofauti ili kujenga mwili wa Kristo, ndivyo ambavyo wamezuiliwa ama mwanzo walipoanza huduma ama katikati, na ikasababisha mambo ambayo yakawa matokeo ambayo si halisi katika huduma yako.
We saw on how the Israelites were surrounded by obstacles on their way to the promised land. It's the same way that God sees his servants on how they start is not how they are right now, and it gives some results.
Na adui anatumia sana njia ya kuwashusha watumishi wa Mungu wasifike kwenye ile level Mungu aliyowaitia, lengo lake kubwa ili kuonekana kama vile hawajaitwa na Mungu.
And the devil used that to oppress the servants of God, for them to not reach the level that God wants, for people to know that they were not appointed or called.
Lakini tangu kipindi cha pili na maombi tuliyofanya, nataka niseme njia yako imeshanyooshwa na utakwenda mahali unapotakiwa ufike.
But by the prayer we did here under the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, he wants to assure you that now your way is going to be properly and you're going to reach where God wishes you to reach.
Na si kwa muda mrefu, kuanzia sasa unapotoka baada ya muda mchache utaanza kuziona zile dalili na utampenda Mungu kama ulivyoanza.
And it won't take time. It's immediately after we finish here, as you're going, you're going to see the signs and you're going to love God even more.
Mungu anachojali sana, anajali roho ya utii.
What God is concerned is about a person who is obedient.
Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu.
The Bible says obedience is better than offerings.
Na Biblia inasema mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi.
And the Bible says as you obey and agree, you're going to eat the fruits of the land.
Mungu anahangaika sana na mwanadamu ama na mtumishi akikubali kutii.
God is very concerned to a human being or servant that is obedient.
Ndio maana kwa ajili ya watumishi Mungu aliponipa agizo ni muda mrefu, na tumetangaza hata kwenye mitandao, hata kwenye TV mbalimbali, ni kwa sababu Mungu alitaka tu utii wako. Maadamu umetii hapa, haijalishi ulifungwa, haijalishi ulizuiliwa, haijalishi ulikosa njia, nataka nikuambie utakuwa kielelezo kwa utukufu wa jina la Yesu.
As the man of God received this from God and he told him to gather and you're here, as long as you have obeyed and you're here, you're going to reach where God wishes you to reach.
Na Mungu ataanza kukutumia, ndipo utajulikana kwamba ni Mungu, kumbe sio wanadamu, ni Mungu ndani ya mwanadamu.
And God going to start using you and it's going to be known it's God in you that he's using you.
Ila ushauri moja, ili tuende hatua nyingine.
But one advice, so we may go to another step.
Mungu anapoanza kukutumia kupita ufahamu wako,
Once God starts to use you above your imagination or understanding,
hakikisha uwe ndio mwanzo wa kuporomoka kushuka ndani chini ya miguu ya Mungu.
make sure that moment you humble even more to the feet of God.
Umenielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Maana wakati mwingine watu wataleta vitu ama watafanya shuhuda ambazo ni za ajabu, ambapo wewe umeongea mambo ya kawaida kutokana na ujumbe Mungu aliyokupa, lakini matokeo yake yanaendelea kusambaa, yanaendelea kusambaa kama kitu kinachoota, kinaota, kinaota, na kwa sababu tu wewe ulitumiwa na Mungu. Utakapoona hayo, watu watakuinua, watu watakusifu. Wakati ukisikia mambo hayo na shuhuda za namna hiyo, ndio mwanzo wewe kuporomoka kwenda chini ili Mungu aendelee kuinuliwa juu.
God going to give You a word that once you speak it, God gonna follow it to fulfill it. So once you hear testimony, amazing testimony, awesome power, things God have done, just make sure that it's a time for you to humble yourself even more.
Huko ndiko kupisha utukufu wa Mungu.
And then you're gonna let the God to be glorified.
Utukufu wa Mungu si tu maneno kusema Bwana pokea sifa, pokea sifa. Kuna watu wanaongea namna hii mpaka na mapepo, lakini utukufu wa Mungu wanaupokea wao.
The glory of God is not by speaking that God be glorified, because even demons can speak that. But the glory of God comes from the heart.
Wacha Mungu akutangaze, usijitangaze.
Let God proclaim you, not yourself.
Na Mungu akianza kukujitangaza, wewe shuka chini ya miguu yako.
And then once God starts to proclaim you, you humble yourself.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Na watoto wetu, kuna wazazi ambao ni watumishi wa Mungu na watoto wao wameleta usumbufu, wengine hata shuleni wamefungwa fahamu zao, ili mradi tu wapo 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 tu. Lakini kutoka leo watoto wenu utaona watakuwa vielelezo.
And for our children, the servants of God, the children have been having trouble here and there, even in school. From today, God gonna set free their mindset and there's gonna be an example.
Njia yako imefunguliwa kwa sababu tu umekubali kutii kufika hapa.
Your way have been opened because you have obeyed to come to this place.
Si kwa sababu mimi ni bora, ni kwa sababu Mungu ni bora aliyenitisha wewe ukatii kuja kwa ajili ya amenipa maneno ya kusema kwenye roho yako.
It's not that the man of God here is better than every of us, but it's because you have obeyed and you have obeyed to come to listen to what God have to say.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana kazi ya adui ni kuwashusha watumishi,
Because the work of the enemy is to oppress the servants of God.
na wengine walilaaniwa,
And others were cursed.
na wengine mizimu ya kwao iliyoabudiwa zamani ikawa inaleta kisasi kwenye huduma zenu.
And others, the idols and gods that were worshipped in your families are bringing vengeance on your life.
Utaona mambo mengi kutoka sasa.
You're going to see a lot of things from this moment.
Kadri ambavyo tulijifunza asubuhi, unapokuwa umeatamia mbele za Mungu,
As how we learned this morning. As you're going to act on it,
utakuwa unashangaa vitu vingine vinakimbia vyenyewe.
you're going to surprise other things going to leave you.
Mizimu haitakushika tena,
Ancestors won't hold you back.
wala kisasi hakitakuwepo kwa uzao wako.
Or your revenge won't be in your family.
Kuna watu ambao walikuwa watumishi washirika wanaingia makanisani
There are some people that were church members and they used to attend to church and they sit there.
wanakaa, lakini baada ya muda washirika wakawa kama wameingizwa church fulani, wanakaa miezi miwili wanaondoka, wanakaa mwezi mmoja wanaondoka. Ikawa kama kwako ni sehemu ya kuingia na wanatokea huko, wanaingia wanatokea hivi. Sasa hivi baada ya kutoka hapa, kuanzia tutakapomaliza kesho, wataingia na watakaa mpaka watakuwa watu wazima mahali hapo.
There are some servants of God in this place that they have church members that they come and they leave, come and go. But from this moment, they're going to come and they stay, they won't go.
Watakuwa wanatoka wakipata wito wa Mungu,
They're going to go as they're being called by God.
na utawasaidia sana na watapanuka kutokana na neema ya Mungu itakayokuwepo.
And you're going to help them to grow according to the grace of God.
Kwa hiyo Bwana ananiambia usijidharau.
So God is telling the man of God, do not despise yourself.
Na wamama wachungaji, hata kama walisema vibaya na washirika na nini, hiyo ilikuwa ni spirit fulani inayopambana nawe, na saa nyingine ilikuwa wengine wanatakiwa kuinuliwa kiroho. Kutoka sasa heshima ya Mungu imerudishwa kwako na watakuheshimu, na wewe jikubali kwamba Mungu amekuinua.
And for mama pastors, God have elevated you and put his honor on you. From this moment, you're going to be honored.
Hallelujah.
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 Sasa tunakwenda hatua ya pili.
Now we are going for the second step.
Tunataka tujifunze huduma ya kweli.
We want to learn about the true calling or ministry.
Huduma katika mwili wa Kristo
The ministry in the body of Christ.
ni huduma ambayo inaitwa ya Kristo.
It's a ministry that called it's for Jesus himself.
Tunataka tujifunze huduma ya Kristo ya kweli,
We want to learn the true ministry of Jesus Christ.
ambayo kutokana na hiyo watumishi wa Mungu wanatengwa kwa ajili ya kuifanyia hiyo kazi.
That because of it, our servants of God were set apart to do just that.
Kwa hiyo ndio ambayo Mungu alimtuma Yesu Kristo kuja duniani.
It's for that God descended his son, Jesus Christ, to come on the planet.
Haleluya.
Hallelujah.
Huduma ya kweli ni ya namna gani?
What is a true ministry?
Utaitambuaje?
How will you know or understand it?
Maana wote tuko katika mwili wa Kristo.
Because we are all in the body of Christ.
Utaijuaje huduma ya kweli?
How will you know the true ministry of Jesus said,
Yesu alisema, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana
It's not everyone that mentioned my name.
Ndio yule ambaye anayefanya mapenzi yake Mungu, huyo ndio anastahili kumuita Bwana, na Mungu akakubali kwamba hiyo huduma ni ya kweli.
It's only the one that act according to the word of God are the true servants of God.
Huduma ya kweli ya namna gani?
What is a true ministry or serving God?
Na utaitambuaje?
And how will you know it?
Tuko tayari kujifunza hilo?
Are we ready to learn that?
Haleluya.
Hallelujah.
Namba 1.
Number one,
Huduma ya kweli
a true serving God
ama huduma za kweli katika mwili wa Kristo,
or a true ministering in the body of Christ,
bila kujali mrengo wa dini inayotamkwa, mradi ni ya Kristo,
without caring the religions, it's
namna kuitambua.
as long as you understand it.
Huduma ya kweli haigonganishi watu.
The true ministry does not put people, does not bring conflict.
Haleluya.
Hallelujah.
Huduma za kweli katika mwili wa Kristo mahali popote duniani hazigonganishi watu.
The true ministering of the Christ, wherever there is in the world, it does not bring conflict.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu soma katika kitabu cha Waefeso sasa,
Read the book of Ephesians,
sura ile ya 4.
Chapter 4.
Waefeso sura ya 4.
Ephesians chapter 4,
Tutaanza na ule mstari wa tuanzie na ule mstari wa 9, unatupa maana ya kuja mpaka mstari wa 12.
verse 9 to 11.
Basi neno hili alipaa maana yake nini kama sio kusema ya kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliye juu sana kupita mawingu au mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi, kwa maana nyingine wasema kwa lengo, si ndio? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya.
Amen. Till 12.
Kwa hiyo huduma ya kweli ya Yesu Kristo haigonganishi.
So the true serving of Christ does not bring conflict.
Haleluya.
Hallelujah.
Huduma yeyote katika mwili wa Kristo
Any serving in the body of Christ, it does not bring conflict.
haifarakanishi, haina faraka.
It does not have conflict.
Kazi ya huduma ni kujenga.
The work of ministering is to build.
Amina.
Amen.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati alipokaribia kumaliza kazi yake duniani akiwa katika mwili wa damu na nyama,
Jesus told his disciples when he was about to finish his work
katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18,
in the book of Matthew 16 verse 8,
anaongea na wanafunzi wake wale thenashara au wale mitume,
he was talking to his disciples and he told them,
anawaambia Petro,
he told him, Peter,
katika mwamba huu,
in this rock,
Yesu Kristo ndiye alikuwa mwamba.
it was Jesus Christ that he was a rock.
Biblia anamuita ni jiwe kuu la pembeni.
The Bible called him an aside rock.
Anasema katika mwamba huu, namwambia wewe ndiwe Petro,
He said, on this rock, he said, it's you that you're Peter.
na katika mwamba huu anajitaja yeye Kristo, kisha akasema nitalijenga kanisa langu,
And on this rock, he mentioned his name, Christ. He said, I'm going to build my church.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Even the gates of the hell won't overcome it.
Kwa hiyo kanisa, watumishi wanapotengwa, kazi yake ni kulijenga kanisa na sio kulifarakanisha kanisa.
So once the servants of God have been set apart, its work is to build the body of Christ and not to break it apart.
Hata vipawa vilivyotolewa tulivyoona katika kitabu cha Waefeso, kazi yake ni kujenga mwili wa Kristo.
Even the talents and gifts we saw in Ephesians, its work is to build the body of Christ.
Tukiwa na kipawa, vipaji, huduma, unabii, kazi yake ni kujenga na sio kubomoa mwili wa Kristo.
All the gifts and talents, its work is to build, not to destroy the body of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo huduma za kweli hazinaga faraka.
So true servanting, it does not have conflict.
Huduma ya kweli hazinaga tamaa ya pesa.
The true servanting does not desire money.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu kinaitwa tamaa ya pesa.
There is something called a desire of money.
Na mwenye tamaa ya fedha hakuitwa na Mungu
And the one that have this desire was not called or appointed by God, or he was not saved.
wala kukombolewa na Mungu. Nataka nikwambie, angalia watu wote ambao mioyo yao inatamani tu pesa, hawatamani roho za watu, ni ngumu kufikia kwenye mafanikio ya kupata utajiri.
See the hearts that desire money than desiring having the soul for the soul to be saved, they won't reach where they want to go.
Watumishi waliitwa kwa ajili ya kuhakikisha roho za wanadamu zinamjua Mungu.
The servants of God were called or appointed to make sure that the souls of men reach to be connected to God.
Ukiwa moyo wako ukifunuliwa namna hii,
Once your heart are being opened right, like that,
lengo lake ndani ya ile kiini cha moyo wako hasa kinabeba nini?
as a point is what is in the main of your in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaangalia nini?
What does God look to see?
Watumishi, Mungu anaangalia nini?
What does God want to see?
Mungu anaangalia moyo.
God sees to see the heart.
Kama anaangalia moyo, 99% anapoangalia hivi ndani ya moyo, umejaa nini ndani yako?
Once he look at you, 99% what is filling your heart.
Akiona moyo wako umejaa yeye Mungu kuyataka mapenzi yake, ujue hakika utajiri na heshima vitakufuata.
Once he see that 99% you want him to fulfill his purpose, surely blessing and honor going to follow you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kibibilia kabisa.
It's biblical.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia imesema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
The Bible says, seek first for the kingdom of God and its righteousness,
na mengine yote mtazidishiwa.
and all the remain shall be given.
Lakini moyo wako kama umejaa kutaka kuzidishiwa vitu,
But if your heart is filled by material things,
ujue hutavipata hivyo vitu.
understand that you won't get them.
Lakini kama moyo wako umejaa mapenzi ya Mungu,
But if your heart is filled by the purpose of God,
kumwambia na kumdai usiku na mchana kile alichokuitia,
to ask him and beg him for what he have been called or appointed you for,
ajidhihirishe kwa kile alichokuitia,
for him to reveal himself to what he appointed you for,
ajitukuze kwa kile alichokuitia.
for him to glorify himself for what he appointed you for.
Na unajua umeitiwa roho za watu.
And you know you were appointed for people's hearts.
Ndio maana nikasema asubuhi, ikiwa umeitiwa roho za watu,
That's why the man of God saw this morning. If you were called by for the people's hearts,
usipendelee uso wa mwanadamu,
do not take side according to their physical appearance.
usipendelee alionacho au asichonacho.
Do not take side to the ones that they have and to the misfortunes.
Waangalie kama Mungu anavyowaangalia.
See them on how God sees them.
Na kwa sababu hiyo, Mungu akiangalia kwamba umebezi kwa kile alichokuitia ambao ni roho za wanadamu,
And because of that, once God is see you're basing to what he have appointed you for,
ataanza kujifunua kukupa roho za wanadamu.
He's going to reveal himself and start to bring you more souls.
Maana zikija zitakutana na Mungu ambaye yuko ndani yako.
Because once they come, they're going to meet the God that you serve.
Na muda mchache unaofuata, utajiri na heshima vitakufuata.
And shortly after that, bless and honor are going to follow you.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mkuu wa mbingu na nchi yuko upande wako, na mkuu wa mali zote duniani na wanadamu yuko pa.
Because the master of the heaven and earth and the master of all human beings is on your side.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Mungu akijaa ndani yako
Once God is filling your heart
na ukayafanya mapenzi yake kama anavyotaka,
and then you fulfill his commandment as he wished, it's thanks.
shukurani yake anaachilia baraka za kibinadamu zitafuatana na wewe.
He releases a physical blessings. It's going to follow you.
Haziwezi kukatisha, haziwezi kukataa, zitakufuata.
It must obey. The blessing must obey. It's going to follow you.
Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari wa kwanza, anasema kama mtaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
The Bible says in the book of Deuteronomy, chapter 20, 29, and verse 1. If you're going to listen to the voice of your Lord God diligently
na kufanya yale ni kuamuruyo,
and do according to what he instructs,
ndipo baraka hizi zote zitakufuata
is then all these blessings going to follow you and they're going to reach to you.
na kukupata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kapu lako, utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
You're going to be blessed to the town. You're going to be blessed to the farm. You're going to be blessed at your buckets. You're going to be blessed as your children from your womb.
Watu wengi wanatafuta baraka.
Most people seeking for blessings.
Mtafute Mungu wa baraka kwanza.
Seek for the God of blessing first.
Amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Na ukikataa hiyo, fedha utaziona kwa watu, haziwezi kuja kwako.
And once you refuse that, money, you're going to see it from other people. It can't come to you.
Lakini ukikubali hili kama Biblia inavyotaka,
But once you agree with it, as how the Bible instructs,
Mungu anajua wewe ni mtumishi wake,
God going to know you're the servant of his.
amekutenga kwa ajili ya kazi yake.
He sets your part for his work.
Kwa hiyo anachotaka, anaangalia kwenye moyo wako, na hawezi kukulazimisha kwamba kwa nini leo hujaenda kutafuta roho za wanadamu.
So what he wants, he going to look to your heart. And he cannot force you. Like why didn't you didn't go today to search for people's soul?
Hawezi kukulazimisha kwa nini hujakaa mbele zangu leo ili uniombe mimi.
He cannot force you. Why you did not dwell before me to pray?
Anachotaka, unaelewa nilichokuitia.
What he wants. Do you understand what was your calling?
Kama unaelewa, mambo mengine utajipanga,
If you understand, other things are going to align themselves.
utakaa mbele za Mungu.
You're going to dwell before God.
Jesus.
Yes.
Unapokaa mbele za Mungu, unatanguliza mapenzi yake kwanza.
Once you abide before God, you put first his purpose first.
Unatanguliza mapenzi yake kwanza kanisa.
You put his purpose for the church.
Na mapenzi ya Mungu ni kanisa lake.
And as a purpose of God, it's his church.
Utaona watakuja kama hawana sura nzuri, kama hawana uwezo, wanakuja wengine na malapa, wengine kama wameshiwa, wengine kama wamechanganyikiwa. Mungu anakuambia ndio nakuangalia kutoka kwa hao liwe jeshi kubwa, linakutegemea wewe unisikilize, alafu litabirie, ndipo ligeuke lionekane jeshi kubwa.
God going to bring you all sorts type of people, poor, rich, middle class, for him to see. And as you hold on it, he going to bless you for that.
Jesus. Kuna mtu ambaye ananena maneno haya anaachiliwa mguu wake, ulishafungwa na maadui usifike kwenye hatima yako.
There's someone is receiving healing from his left leg as a man of God is speaking right now because he was bound not to reach his goals.
Na unaona ishara ya mguu wako kuuma na kukamata kama kitu kinavuta.
And you feel the sign of your leg is in pain, it's as something is pulling it.
Unanisikiliza ujumbe huu leo, naachiliwa hatua zako za kiroho, hakuna atakaye kushika.
As you listen to the man of God at this moment, you're going to be set free and your spiritual steps won't be bound again.
Maana adui ndio anashikaga hatua za watumishi wa Mungu.
Because it's the enemy that captured the steps of the servants of God.
Ndio Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu
Yes, the Bible says, seek first for the kingdom of God and it is righteousness.
na haki yake, na mengine yote.
And all the remaining, if you want money, if you want children, you want a position, anything that you desire from this world, he said he will increase it.
Unataka fedha, unataka watoto, unataka mali, chochote unachotaka dunia hii, anasema atakuzidishia. Angalia, ukisoma katika kitabu cha Ayubu,
Just see. If you read the book of Job,
najua ninyi watumishi mnajua kusoma maandiko hayo,
I know that you are the servants of God and you know how to read these words.
lakini wacha leo linakuwa neno la Mungu.
But let it today to be the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia kitabu cha Ayubu sura ya 22
See the book of Job 20, chapter 22,
mstari ule wa 20,
verse 20.
alafu tutasoma mstari wa 25.
And we're going to jump to 25.
Unasema hivi,
It says,
soma 21, tuanze tu 21.
let's begin from 21.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hebu soma nyuma yangu, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Read after the man of God. Submit to the Lord God so you may have peace.
Alafu angalia namba 2 nasemaje?
What is number 2 says?
Ndivyo mema yatakavyokujia.
Is how the good things going to come to you.
Sasa matokeo yake watu wanataka mema yawajie wakati hawataki Mungu ajae ndani yao. Mungu ajae kwenye huduma zao. Mungu ajae katika nafasi ya maisha yao.
A lot of people want good things to be filled in their hearts, to be filled in their lives, but they don't want the God who has these things.
Ukiwa na tamaa ya kutaka vitu, nataka nikwambie si wito wa Mungu.
If your desire is on the physical materials, you don't want God.
Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani,
The Bible says submit to the God so you may have peace.
ndivyo mema yatakavyokujia.
Is then prosperity will come to you.
Mstari wa 25.
25.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako.
And the mighty will be your gold.
Maana unapomjua yeye,
Because once you know him,
na Biblia inasema kwa Petro, anasema kuweni katika neema katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
and Peter says, grow in the grace of knowing Jesus Christ.
Agano la Kale anasema mjue sana Mungu, sio kidogo, mjue sana Mungu. Sasa nitamjuaje Mungu? Kwa maana nyingine nini nataka nikwambie, kile alichokuitia usinyamaze, hakikisha umekaa kwenye hiyo nafasi ambayo hakuna mtu mwingine atakaa.
In the Old Testament, it tells us to submit to God. And how will you submit? To what he have appointed you, do not be silenced. Remind him again and again.
Yesu alipokuwa na wanafunzi wake
When Jesus was with his disciples in physical life,
katika mwili wa damu na nyama, ikafika mahali wakataka kufanya mchezo.
it was to a moment they get use of him.
Alafu watu wengine wanasema nyamazisha wanafunzi wako sijui nini na nini, nyamazisha wasiongee ongea hapo na kuimba imba.
And other people were telling him, tell your disciples to be silent.
Mnakumbuka Yesu alivyowajibu?
You remember how Jesus replied?
Akaambia wakinyamaza hawa,
He said, once they silence,
haya mawe mnayoyaona yatainuka kusema.
these stones that you see gonna raise and speak.
Nataka nikuombe mtumishi wa Mungu mbele za Mungu aliye hai, usimtumikie Mungu kwa mazoea,
I want to ask you, servants of God, in the eyes of the living God, do not serve God as you're used to.
wala usizoee sauti ya Mungu,
Do not get use of his voice.
wala usizoee utumishi wako.
Do not get use of your servanting.
Elewa ni dhamana uliopewa.
Understand it's a favor you were given.
Siku zote sema maneno haya kwamba mimi sitaki Mungu afike mahali aniwekee jiwe kama mbadala baada ya mimi kushindwa.
Every day, say these words. I don't want to reach to a point that God gonna place a stone before me because I failed.
Hakuna mbadala. Mimi Mungu ameniweka hapa, ng'ang'ana naye umpendeze yeye, kisha atakutumia, na anapokutumia mema yatakufuata tu.
Stand fast and hold into God. Remind of what he appointed you, for surely good things gonna follow you.
Yanakufuataje?
How will it follow you?
Jaribu kukumbuka.
Try to remember.
Unaweza ukakaa na rais wa nchi
You may have a moment with the president of the country
ambazo mali zote, fedha zote ziko chini yake.
that he owns everything in that country.
Alafu kaamka asubuhi namwambia sijui tutapata wapi hela tukanunue kitafunio.
And then you wake up in the morning and tell him or her, president, we don't know how we're going to afford a breakfast today.
Ninasikia kula hata angalau kanyama choma. Sijui nitapata wapi president, rais sijui nitapata wapi. Vumilia vumilia, sijui nitaenda kufanya kakibarua wapi jamani.
Say, I wish to have some barbecue meats, but I don't know how I can get it. And they're going to tell you, just wait, we're going to do something, but I'm not so sure.
Rais atakuangalia atasema mtu bado hajajitambua.
The president going to look at you and understand you're not aware of yourself.
Atakuangalia asema hivi anaelewa yuko na nani hapa?
Going to look at you and say, this person, does he understand who is he is?
Utaona anaweza akaangalia pembeni mwake, akaangalia wasaidizi wake, akamwambia jamani, umesikia hiyo?
He can look on his servants and they wonder by sign, like, have you heard what he's saying?
Ndivyo ambavyo watu wanatembea na Mungu, lakini mioyo yao kwenye nafasi zao wanahangaika na maisha yao.
It's how people walk with God, but deep inside of their hearts, they are suffering of their lives.
Kuna namna umeacha mwanya kana kwamba Mungu hilo hawezi, kwa hiyo unangojea tu, unajitahidi kwa akili zako.
There is some way, there is a gap that you put in before God that he cannot do this or this.
Wengine wanasema nikizama sana kwa Mungu watoto wangu wataibika, watakula nini, watasomaje, shule zinataka hela. Wewe hujamjua aliyembeba, ni mkuu kuliko vitu vyote unavyovisikia.
Some they say, if I submit completely to God, my children going to suffer. Is that because you have not understand to who you serve?
Angalia Mungu anavyofanyaga.
See how God does things.
Anasema mjue sana Mungu ile huwa na amani,
So he says, submit to God so you may have peace.
ndivyo mema yatakavyokujia.
Is how prosperity going to follow you.
Angalia ule mstari wa 25.
See the verse 25.
Mungu anafanyaje akiwa ndani ya mtu
How God does when he's in someone's life and when he's happy.
na hata akifurahi. Tusome hapa, anasema naye Mwenyezi, yani huyo Mungu, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako,
He's saying, and his almighty going to be your gold.
atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
He going to be a value money to you.
Ghafla inabadilika.
Immediately it changed.
Mungu, unajua watu wanaweka hazina.
You know, people do some savings.
Unasikiaga hazina za taifa.
You hear the savings of a nation.
Hazina sio tu hela kiasi fulani, hazina.
A saving. It's not some kind of money, it's a saving.
Biblia inasema Mungu anakuwa hazina yako.
Now the Bible says God going to be your saving.
Alafu anasema unakuwa pesa ya thamani kwako.
And he says he going to be a value cash to you.
Mungu anageuka anakuwa ni fedha ya thamani kwako.
He become a value money to you.
Sio hela ya kula tu my friend.
It's not the money to afford meals only.
Sio hela tu ya kulipa karo ya shule ya mtoto, alafu ingine unaenda kuombaomba, nivumilieni jamani, nivumilieni. Labda bado unamaliza shule yako, kama shule yako inatakiwa uende kiwango labda, lakini ukimaliza shule yako, nataka nikuambie, wewe unasema tu mnataka shilingi ngapi? Unasema kwa mwaka 600,000. Unasema mimi nalipa kwa miaka miwili, unatupia hela hapo unaondoka. Maana Mungu ni hazina yako.
Amen.
The money God is talking about is not the one that you can only afford school fees, but the rest you're still borrowing money from here to there. Once he become your value money, he is when the school fees is going to tell you, you pay this per year, you tell them I can afford to pay for 3 years.
Wangapi wananielewa?
How many people understand?
Kikubwa ni kuatamia kile ulichoitiwa na Mungu.
The main thing is to reign over what God have given you.
Wacha kutishiwa na watu.
Do not be threatened by people.
Wacha hofu ya adui.
Do not be scared.
Huduma ya kweli haitishi mtu.
The true servanting does not scare people.
Huduma ya kweli inawekwa wazi, watu wanamjua Mungu.
The true servanting is very transparent for people to know God.
Mungu atakuwa hazina yako.
And God will be your God.
Nilikuwa maskini, lakini sasa ni tajiri.
But the man of God was poor, but now he's rich.
Nilikuwa maskini wa kiroho, maskini wa kibinadamu, maskini wa kimaisha,
He was poor spiritually, he was poor physically.
lakini nikampenda Mungu ndani yangu.
But he loved God from his heart.
Nikampenda kwa roho yangu yote.
He loved him with all his heart.
Kwa sababu nimesoma anasema alikuja kama maskini kuwatajirisha wengi.
Because he read this verse says, he came as a poor man for men to benefit.
Nikamwambia Mungu, mimi ni maskini.
He told God, I am a poor man.
Na wewe umesema ulikuja maskini ili kuwatajirisha. Mimi naomba hata kama hujanitajirisha, wewe njoo nikae na wewe.
He told God, so I am a poor man. If you died for me, even if I am not rich, but come and abide with me.
Siku moja akaniambia nitakufundisha.
One day he told him, I'm going to teach you.
Akanitokea wiki ya pili akaniambia, akarudia neno hilo hilo, nitakufundisha mwenyewe.
He appeared to him for the second week and he told him, I'm going to teach you by myself.
Hey, unajua asili nyingine bado inasumbua. Mwingine sio dhambi, ni asili tu inamsumbua kichwani.
You know, taboos can disturb us. It's not a sin, but it's where we come from.
Mtu mwenye asili utamwona kwenye sifa, anapenda kisifa kisifa tu.
You know, people can just like being praised.
Yaani hata kama amefanya kitu atazunguka tu akwambie.
If she did or he did something, you're going to turn around just to let you know.
Mtapiga piga hadithi we, lakini anatafuta akwambie.
You're going to have some stories, but he's going to make sure he inform you.
Hana dhambi,
It is not sinning.
ni asili tu.
It's just the behavior of some characters.
Ndio maana kuna watu wenye asili ya sifa,
That's why there are some people have the character of being praised and some other characters.
wana asili fulani, wana asili ya kutokuelewa haraka,
They have the character of not understanding easily.
wana asili ya woga.
They have the character of being afraid easily.
Nani elewa kitu nasema?
You understand what the man of God is saying?
Sio dhambi, ni asili tu.
It's not a sin, it's just a character.
Na mimi nilikuwa na kaasili kangu,
So he has his own character also.
lakini nimekubali Yesu anitawale,
But he agreed for Jesus to take over
maana ameniita kuwa mtumishi wake.
because I've called him to be his servant.
Na saa hiyo hakuna mtu anakutaka utumishi wako.
And at that moment, none of the people he knew wanted his ministry.
Wewe ukiona unapigiwa vigelegele umekuwa mtumishi, elewa hutaenda mbali. Ukiona unakataliwa, jua utaenda mbali.
If you see people are happy and clapping for you being a servant of God, no, you won't reach far. But if you see people rejecting you because of it, you know that you go far.
Sasa mimi naongea kibibilia.
Now he's talking biblical.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona ni kama upati sana kibali, lakini wewe unatafuta, wewe wapende.
If you see you're not having favor on their eyes, just love them.
Hiyo ni shule yako kwa ajili ya huduma yako.
That is your school for your ministry.
Ukiwachukia ama ukajisikia vibaya, utafeli mtihani.
Once you hate them or feel bad about it, you're going to fail your test.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Kwa hiyo nilikuwa maskini na watu walijua mimi ni maskini,
So the man of God here was poor. And people knew that he was a poor man.
na asili nilikotoka hakuna mtu aliyetanguliaga ambaye ndio tunasema huyu ni kuhani kwetu.
And the story where he come from, there was not any person that can go before and say, this is a priest to us.
Kwa hiyo kila kitu nikamtegemea Mungu.
So everything he was depending on God.
Kwa sababu hiyo Mungu akanitokea wiki ya kwanza,
Because of that, God appeared to him for the first week.
akaniambia mimi ni Mungu, nitakufundisha,
He told him, I am God and I'm going to teach you.
nitakuongoza njia ipasayo kuiendea.
I'm going to lead you to the right way.
Wakati ananiambia hivi, kumbe imeandikwa kwenye Biblia.
When he was telling him that, it was written in the Bible.
Nikakaa wiki ya kwanza, wiki inayofuata akanitokea tena akaniambia maneno yale yale.
He took 1 week. The following week, he appeared again and he repeats the same words.
Sasa asili ikainuka.
Now the character raised up.
Naenda kwa rafiki zangu wachungaji wenzangu vijana.
He went to the fellow pastors and the youth.
Vipi Pastor Elibariki? Naambia, mimi Mungu mwenyewe ananiambia atanifundisha Bwana.
They asked him, how are you, Pastor Elibariki? And he said, God himself told me he's going to teach me.
Hii kuotaota ndoto zisizoeleweka hamna. Mimi nimeahidiwa sasa nafundishwa na Bwana.
I'm no longer dreaming this dream. God have promised me that he's going to teach me.
Kwa hiyo nikakunja kamgongo kidogo kama paka anavyopitishwa kwenye fimbo ya kwenye tumbo, fimbo kwenye tumbo hivi, unaona anakafanyaga hivi. Kwa hiyo anaonekana mimi ni mkubwa.
So he bowed like a cat, how cat bows, like, yeah, I'm a mighty person.
Taenda kufundishwa na Bwana.
God himself going to teach me.
Unamwonaga nyau?
You see a cat.
Sema nyau.
Say a cat.
Nyau, hata wakati ukiwa nyau wa kwako nyumbani,
A cat. Once you have a cat, if someone have a cat, understand?
si amekuzoea na nyau, unajua anapenda akiguswa anafanya hivi.
So views of seeing you once you touch them, they just take a small stick.
Wewe chukua kafimbo tu. Nyau anajua yuko salama, huwezi kumpiga.
The cat knows that you won't hit or beat him.
Pitisha kafimbo kake, fimbo yako hapo kwenye tumbo lake hivi.
Just touch him by that stick in his stomach.
Ukimgusa hivi,
Once you touch him,
nyau anasema hongera, nataka kuona jinsi ambavyo nakaga na maadui.
the cat said that, congratulations, you want to see how I can abide with enemies?
Nikimwona adui anaingia huwa anasema nyau.
When I see the enemy coming, I always meow.
Kwa hiyo asili naye inasumbuaga.
So some characters also disturbs.
Kwa hiyo nikawatishia wenzangu.
So he threats their friends.
Nikamwambia Mungu atanifundisha.
He told them, God going to teach me.
Najua wananiangalia wakaniona wa kiroho kuliko wao.
They saw him as a spiritual man than them.
Wajue mimi ni wa kiroho.
So they should understand that I'm a spiritual man.
Naomba Bwana.
I pray.
Kumbe ni asili.
It was just some characters.
Lakini Mungu anasema wewe madam umenikubali 100%, tutamalizana mbele.
God says, because you have received me 100%, I'm going to deal with you.
Umempenda Mungu, vitu vingine utaona mnamalizana hapo mbele. Wewe unaendelea tu.
You have loved God. Other things, He's going to fix them little by little.
Mungu alipoanza shule yake
Once God started his school,
ni ya vitendo.
it was an act. It was in act.
Unaamuriwa.
You be command.
Siku moja nimekusanya fedha zangu,
One day he saved his money.
nikaenda mkoa mmoja,
He went to one region.
nikafundisha seminar.
He taught a seminar there.
Nilikuwa kama na shilingi milioni kwenye benki kama milioni 4,800,000 hivi.
He had almost 5 million T shilling.
Kwa hiyo nimekaa karibu miaka miwili nawekaga kidogo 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 kidogo.
And it took him 2 years to save that money.
Na mimi nikaanza kujisikia angalau nina akiba kidogo.
He started feeling good that he have some savings.
Nikaanza kuweka malengo, baadaye naweza kununua kiwanja.
So he started thinking of future plan to buy a land.
Maana ni mtumishi ambaye anaona kuna neema kidogo.
Because he was a servant that sees the grace of God.
Lakini kumbuka Mungu aliniambia atanifundisha mwenyewe.
But remember, God told him, I'm going to teach you by myself.
Nikiwa mkoa huo nafundisha semina.
When he was in that region, he was teaching the seminar.
Baadaye Mungu ananiambia acha kufundisha, si umeona hii kanisa lilivyo?
After God told him, stop teaching, see how this church is.
Na wakati huo alishanishirikisha, ananiambia Bwana tumeamini, tumejenga mpaka lenta na wamebakisha tu mbao na bati.
In that moment, the pastor of that church told to the bishop here that we have built to this far, but we can't put the roof.
Lakini sisi tuna miti hapa, mradi tu tupate mtu wa chainsaw waje wapasue na bati. Ni hivyo tu, kupasua mbao na bati. Tarimu shilingi ngapi? Ni kama milioni 2,800,000 au milioni 3.
So it was about to have some woods to able to cover and the iron papers. So he asked how much it is. They say almost 3 million.
Nikamwambia hamna shida, tutaomba kwa Mungu baadaye, Mungu atafungua milango tu, maana ni kazi yake.
He say, no problem. We're going to pray to God and God going to open the door because this is his work.
Tukaendelea na semina.
They continue with the seminar.
Saa ninapoendelea kufundisha,
The moment he was keeping on teaching, God told him,
Bwana akaniambia, unaona kitu walichokuambia watumishi wangu?
have you heard what my servants have told you?
Hili ni kanisa langu.
This is my church.
Utafanya nini kwa ajili ya jina langu?
What will you do for my name?
Nikajifanya kama sijasikia vizuri.
He pretended he did not hear that clearly.
Nikasema haleluya.
Say hallelujah.
Nikafundisha fundisha, nikasikia nilikuambia acha kufundisha.
He continued teaching, but the voice insists, I told you to stop.
Unaona kazi yangu, na huyu ni mtumishi wangu.
You see my work, and this is my servant.
Utafanya nini kwa ajili ya jina langu?
What will you do for my name?
Ile sauti iliponirudia ikaanza kunihuzunisha mifupa yangu na moyo wangu.
When that voice came again, it began to grieve his bones and his heart.
Nikajikuta kumbe nimesimama zaidi ya dakika 3-4, watu wanangojea niongee, mimi nimesimama tu.
He found himself in silence for 4 or 5 minutes. People were waiting for him to speak.
Wanashangaa Pastor Sumbe ameshikwa na nini? Mbona amezubaa tu? Kumbe mimi naongeleshewa, naambiwa utafanya nini kwa ajili ya jina langu.
People wonder what happened to Pastor Sumbe. He's no longer talking, but he was listening that voice from in.
Huwezi kumficha Mungu.
You cannot hide from God.
Aliniambia nitakufundisha.
He told him, I'm going to teach you.
Mafundisho yake ni ya vitendo.
His teaching is for action.
Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Faith without act is dead.
Mungu akaona huyu mtu amenipenda.
God see this person have loved me.
Ukimpenda Mungu rafiki atakujilia.
Once you love God, my friend, He's going to come to you.
Ataanza kukuongoza kitu cha kufanya.
He's going to start to instruct you of what to do.
Na wakati unafanya, huo ndio upendo.
And once you act on it, that is love.
Na imani yako ndio inapanda.
Is then your faith going to grow.
Utaanza kuijua Biblia kuliko ulivyoijua nyuma.
You're going to start knowing the Bible more than you knew before.
Maana atajifunua ndani ya roho yako.
Because He's going to reveal himself in your heart.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwani nilimwambia Mungu, niliwaambia tutaomba, kaniambia sio kuomba, toa fedha.
He told God, but I told them we're going to pray. God said, no, not prayer. Give them money.
Ukitoa hizi fedha mimi nitakubariki.
If you give this money, I'm going to bless you.
Nikamwambia Mungu, nimekusanya karibu miaka 2, hata mke wangu anataka nimnunulie kitenge, simnunulii. Tunapambana pambana, naambia mama tule nyama, naambia kula dagaa ili tuwekeweke. Sasa na nani hapa Mungu?
He said, God, you know, it took me 2 years to save this money. Sometimes things are not well at home. I tell my wife, wait a little bit. We want to fix our future.
Kaniambia ukikubali,
He said, if you agree and obey, I'll bless you.
nitakubariki. Ukikataa, tafanya njia mahali hakuna njia.
If you refuse, I'm going to make a way where there is no way.
Lakini kazi yangu haitasimama.
But my work cannot stop.
Nikamwambia Mungu, uje uniache kama jiwe.
The God, for you to abandon me as a stone,
Maadamu umeniahidi utanibariki, nitafanya.
because you have promised that you're going to bless me, I'm going to do it.
Alafu akaniambia waambie sasa.
He said, then he told him, now announce it.
Kumbuka Mungu anaongea na wewe rohoni.
Remember, God speaks to you in your heart.
Unaweza ukanyamaza au ukasema.
You may be silent or you may speak it.
Nilikuwa mkoa wa Mbeya wakati huo.
He was in Mbeya region.
Nikamwambia Bwana asifiwe. Amen.
He says, praise the Lord, and they say, amen.
Watu wenyewe wachache hawafiki 20.
There were very few people, like 20 people.
Nimetoka Arusha nafundisha semina.
He went from Arusha all the way there to teach them a seminar.
Majasho yananitoka kweli kweli.
He was sweating all over.
Baada ya hapo kuambia jamani, mimi naona Mungu ananizungumzia juu ya kazi hii pastor ulioniambia. Mungu ameniambia sasa, si umefanya hesabu? Anasema tulikuambia ni kama milioni 2 na laki 8 mpaka milioni 3. Oh, nikaanza kuambia mnaweza nyie mkamlipa fundi?
So he told the pastor,
Mungu ananiambia unaanza kupunguza.
so how much is this work? He said, we say it's like almost 3 million. He said, can you afford to pay an afundi? And he said, God told him, so now you're trying to reduce the principles.
Hata Mungu mbinguni huwa anacheka.
Even God in heaven can laugh sometimes.
Wewe ukitaka kujua anacheka, wewe soma kitabu cha Zaburi sura ya 2.
If you want to know that God laughs, read the book of Psalms chapter 2.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
Sasa nikasema hebu ngoja na wao angalau wajitolee waseme fundi tutamlipa nani, zipungue.
So he wanted for them to say we can afford some few stuff for the budget to reduce a bit.
Mungu anaanza kuniambia unaanza kupunguza.
God asked him, are you starting to reduce?
Nimekuambia fanya kwa ajili ya jina langu.
I told you to do for my name.
Nikamwambia basi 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 basi. Hebu ngoja, umesema shilingi ngapi pastor? Nikamwambia tukitoka hapa
He said, Pastor, once we are done here, tomorrow morning, I won't travel.
kesho asubuhi sitasafiri. Maana siku hiyo ilikuwa ni Jumapili.
Because that day it was Sunday.
Kesho ilikuwa ni Jumatatu niondoke.
On the following day, it was a Monday, so he was supposed to go back.
Nikamwambia sitasafiri.
I told him, I won't travel.
Tutaondoka na mchungaji na mzee wa kanisa.
We're going to take the deacon and the pastor.
Tutaenda pale CRDB Bank.
And we're going to go to CRDB Bank.
Nitakwenda kutoa fedha zote milioni 3 nitawapa.
I'm going to draw all the 3 million and I give it to you. They were very surprised.
Unajua mtendeo anavyofurahi.
You know the person who receives, you always rejoice. And they make some noise and they celebrate and they rejoice.
Ndaga fijo, ndaga fijo.
They say, thank you so much, thank you so much.
Wakafurahi mpaka wananipepea na nguo namna hii.
They were very happy until they were weaving like that.
Mimi huku moyo unawaka moto.
But him, his heart was consuming.
Ina gharama lakini inalipa.
It has a cost, but it pays.
Wewe usifikiri Mungu anapokuamuru nafikiri tu kama bulicheka. Wewe mpaka hela itoke moyoni akae Mungu, ina gharama lakini inalipa.
You know, till things happen, you must take an action of it.
Sema amina kama unanielewa.
Ndio maana baadhi ya watumishi wamefungagwa hapo.
That's why a lot of servants were bound there.
Angalia hata sadaka hawatoagi.
See, even offering, they don't offer God.
Ukiona unatoa sadaka ndogo kuliko washirika, elewa bado unakwenda nitasema kesho.
If you see you offer little more than the church members, the man of God going to explain that tomorrow.
Nitakwambia kesho vizuri.
He's going to tell you that tomorrow.
Nakwambia ukipona hakika utakuwa na mamilionea ndani ya huduma yako.
Once you're healed, surely you're going to have millionaire in your church.
Ni kitu kidogo tu kinazuia.
It's a very little thing that it's an obstacle.
Kinahitaji ufahamu wa kimungu tu.
It needs God's awareness.
Na ni kukubali Mungu akufundishe.
And it's to agree for God to teach you.
Nataka nikwambie.
I want to tell you.
Unafikiri nililala nikisema hallelujah, hallelujah?
Do you think that night he slept saying hallelujah, hallelujah?
Sikuamka usiku kuomba siku hiyo.
He did not wake up even to pray that night.
Moyo wangu umevunjwa vunjwa.
His heart was breaking apart.
Na nini Sumbe? Milioni 3 zinaenda asubuhi.
What broke his heart? It was 3 million that he gonna withdraw in the morning.
Shetani ananiambia walipe hata nusu ingine utakuwa na wapa kidogo kidogo.
Devil was telling him, give them half, even the remaining you're going to give them little by little.
Nikilala hivi, hela.
When he sleep like that, money.
Nikigeuka hivi, hela inaenda kesho.
When he turned, the money going to go tomorrow.
Hiyo hela uliyotafuta siku zote, hata suti ya maana hujavaa, unaona inaenda. Si wape hata nusu, waanze nusu.
The money I've been serving, it's going to go.
Hey, hey, mpaka asubuhi sikuomba.
Till morning, he did not pray.
Wewe sumbuka usiku kucha, Mungu anaangalia utakubali na kutii.
Now you suffer the whole night, but the concern of God, will you obey and be willing?
Saa 11 nimeenda kuoga.
In the 5 a.m. he went to take shower.
Pastor ameamka asubuhi saa 12 chai imepikwa.
A pastor woke up and at 6 breakfast was ready.
Mimi nakunywa hapa hata midomo imekauka.
He was taking the breakfast but very happy.
Wao wanafurahi na kushangilia, mimi midomo imekauka.
Them they were very happy, but him, his mouth was very dry.
Tatizo nini Sumbe? Milioni 3 zinaenda.
What was the problem, Sumbe? 3 million is going.
Hivi Mungu atazileta haraka kweli?
How will God bring it very soon or quick?
Hivi nilisikia hiyo sauti ilikuwa ya Mungu vizuri kweli?
Was that voice from God really?
Kama ni wewe Mungu, rudia asubuhi wakati nakunywa chai.
God, if it's you, repeat right now as I'm taking breakfast.
Wala hata hakuna hata hewa, hata kale kauamsho kama jana hakuna.
Even that sign, like he felt on last day, he did not feel it.
Kazi ya kila mtu itapimwa.
The work of everyone shall be tested.
Unapokwenda kiwango kingine utapimwa wewe, sio mtu mwingine.
As you're going to another level, you're going to be tested. It's you, not another person.
Kwa hiyo asubuhi tukaondoka na pikipiki hao mpaka mjini, tukaingia benki.
So in the morning, they left. They took a motorbike to the town. They went to the bank.
Nikatoa hizo fedha milioni 3.
He drew the money, 3 million.
Nikawapa.
And they gave them.
Nilipowapa, nilijaa Roho Mtakatifu ndani yangu.
Once he gave them, he was felt by Holy Spirit speaking in tongues.
Sarabasakaramashika. Kuna kitu kama kikaondoka, akajaa yeye, akanipa furaha ya ajabu, nikawa kama kimpira, unaweza ukanidunda hivi ka ding ding ding, nikajaa.
Once he handed over the money, something left him, and as the Holy Spirit took over, he felt like a ball and it was just bumping.
Nikajaribiwa na kingine.
He was tested about another thing.
Na kingine na kingine.
And another and another.
Siku moja
One day,
Mungu akanijaribu tena kwa hela.
God tested him again about money.
Kuna familia moja ikawa inadaiwa pesa nyingi sana.
There is one family, it was in debt for a lot of money.
Na saa hiyo nikapata pata hela zikabaki, nikawa na kama milioni 48.
And that moment he have money, his savings was 48 million shilling.
Niko benki.
It was in the bank.
Nikamshukuru Mungu.
And they were thanking God.
Siku moja Mungu ananitokea
One day God appeared to him in the night.
usiku na niambia hivi, mtumishi wangu ninayempenda ameingia kwenye matatizo,
He told him, my servant that I love him, he is having problems.
lakini pia ni mtumishi ambaye namwandaa,
But also, it's a servant that I'm preparing him,
japokuwa yeye hajui hiyo.
though he does not know.
Walichukua fedha
They took money
wakaweka amana nyumba ya baba yao,
and they put bond the house of their father.
na hana mwisho, hana njia yeyote.
And they don't have any way.
Kesho yake asubuhi Mungu anaongea na mimi saa 9 usiku kwenda saa 10.
The following morning,
Asubuhi yake alfajiri, Majembe Action Mark wameruhusiwa na mahakama kwenda kuuza ile nyumba kwa udalali, na wazee wako huko ndani.
As God was talking to the man of God in 3 a.m., that following morning, the company called Majembe Action here in Tanzania were given the permit to sell that house.
Na yuko mkoa mwingine.
And he was in another region.
Mungu akanitokea akaniambia,
God appeared to the man of God and told him, these are my servants,
hawa ni watumishi wangu na hawana njia nyingine
and they don't have any other way.
zaidi ya aibu na faraka inaandaliwa.
It's only conflict and shame that is being prepared.
Utafanya nini kwa ajili ya utukufu wa jina langu?
What will you do for the glory of my name?
Nikafanya njia yote kuwasiliana, maana sikuwa na mawasiliano, nikawasiliana nao, nikampata, nikamwambia unadaiwa shilingi ngapi?
So the man of God did everything to have that person and ask him, how much are you in debt to?
Akanambia nadaiwa milioni 38 na pesa kidogo.
He said, I'm supposed to pay 38 million and some hundreds.
Sasa hivi imepita kama miaka 5 kama 6.
Now it's like 4, 5 or to 6 years.
Milioni 38 milioni.
39 million T shilling.
Alafu Mungu ameongea na roho yangu.
And God have talked to the man of God.
Najaribu kutaka kumwambia mke wangu, nasikia kusita, maana nikaona hapa atanivurugia CV.
He wanted to explain to his wife, but he hesitated because it was about his moment and God.
Maana yeye hajaambiwa. Wewe nenda muulize Ibrahimu kama alimwambia mke wake naenda kumtoa Isaka, naenda kumchinja, kama kingeeleweka.
Because God talked to Bishop, not the wife. Ask Abraham if he has explained to Sarah that he was going to sacrifice Isaac.
Sio kwamba ni mbaya, nataka nikuambie hivi, shinda kwanza jambo lako ili familia yako ijifunze, nao wainuliwe wapate kujua msingi wa huduma Mungu aliyekuitia Bwana.
It's not that it's a bad thing, but overcome first your challenge. Is then your family going to receive the honor and they're going to learn.
Wengine watapewa hekima, wanaongea na wenzi wao, lakini wengine Mungu anaweza kaingilia kati kama alivyoingilia kati kwangu.
Some of them are going to be given wisdom to talk to their wives, but some of them, God going to intervene like how he did to the man of God.
Sema amina.
Say amen.
Saa hiyo kwa sababu nimempenda Mungu moyoni mwangu.
That moment, it's because he loved God from his heart.
Ukimpenda Mungu atashuka kusema na wewe,
Once you love God, he's going to descend to talk to you.
na atakupima kwa vitu vya kibinadamu ili kujua unaweza kubeba uungu wake au la.
And he's going to test you to the physical thing, if for him to know if he's going to carry his presence or not.
Unamtaka kwa faida ya kutaka faida yake, au unamtaka kwa ajili ya faida ya ufalme wake ili na wewe faidi ufalme wake?
If you want him for only for the material thing, or you want him to benefit from him, but from his kingdom.
Nikamwambia saa hiyo ilikuwa ni saa 11 asubuhi.
He told him. It was at 5 a.m.
Akaniambia saa 12:30, saa 1 kasoro au saa 2 wataenda kupiga mnada hiyo nyumba.
And God told him at 7:30 to 9, they're going to sell that house.
Kumbuka nyumba sio ya kwake,
Remember, the house does not belong to that person.
ya wazazi wao.
It belongs to the parents.
Kumbuka kipindi walichokuwa na wazazi.
Remember the moment that happened and the parents were there.
Nikamwambia ni shilingi ngapi? Akasema milioni 38 na pesa.
He said about 38 million.
Nikamwambia
He told him,
nataka kulipa hizo fedha.
I want to pay that money.
Akasema eh? Nikamwambia nataka Mungu akulipie hizo fedha.
He said, what? He said, I want God to pay for you.
Akaniambia labda sasa. Nikamwambia wewe sasa utafanyaje? Akasema ngoja nimtafute manager wa benki.
He said, maybe if I try to search for the manager of the bank.
Wakafanya namna yote, wakatafuta namba zao, wakampigia, akamwambia sitisha hao majembe Action Mark wasiende kuuza nyumba, sitisha tafadhali, hata kama masaa mawili, hiyo hela inalipwa.
He said, he talked to the manager of that bank and they say, stop the people that you sent to sell the house because the money is already here.
Na mimi nilikuwa karibu na benki,
And the man of God was nearby the bank.
nikanawanawa uso, mama akijua niko hapa.
He was just washing the face.
Nikamwambia mama nakuja.
He said, the wife, I am coming.
Unaenda wapi? Nikamwambia niko hapa.
I am just here. I'm just around. I'm coming back.
Nikakimbia nikaenda kusubiri benki ifunguliwe.
He ran and went to the bank and wait for them to open.
Ilipofunguliwa nikaomba kuongea na branch manager.
Once they opened the bank, he wanted to speak to the branch manager.
Nikamwelezea situation nzima.
He has explained the entire situation, and he agreed.
Akanikubali. Wana namna yao wanaovyotuma na kuwasiliana kwa haraka.
They have their own way on how to communicate and send the money quickly.
Maana kutoka benki moja kwenda benki nyingine lazima inaweza kachukua siku masaa 24 ama vyovyote vile, lakini ili kuwasiliana tuponyeshe hilo jambo.
Because from one bank to the other, it can take more than 24 hours, but they have their own way to communicate.
Tukalipa, nikapiga hiyo picha ya karatasi nikamtumia, na wao wakawasiliana kibenki kwa msaada wa branch manager,
They paid. And he took picture of the receipt and sent to that man. And they contact to the bank for the help of the branch manager.
kila kitu kikajibiwa.
And everything was answered.
Toka hapo sitaweza kukuambia Mungu alithibitisha kuniambia nini.
From then, The man of God won't tell you of what God came and talked to him.
Lakini aliniambia kama alivyomwambia Ibrahim,
But he told him how he told Abraham,
hakika sasa nimejua unanipenda.
surely now I know that you love me.
Waswahili wanasema maneno matupu hayalambwi.
The Swahili people say the empty words cannot be eaten.
Mimi sikujua asili iliondoka saa ngapi.
He did not know on what time all the character left.
Silikwambia asili.
You remember he talked about characters.
Wewe unanyang'anywa mamilioni ya pesa hivi, wewe unafikiri utaendelea tu Mungu ananifundisha. Unafunga
You know, once you offer God these millions, you cannot tell people that God is teaching me. You're going to be silenced.
Akitokezea mke wangu ndio anaongea, baba hongera, Mungu amekutumia. Mimi namwambia asante, ngoja nije hapa bafuni. Mimi naenda kukaa bafuni, naomba Mungu, ni wewe baba, ni wewe baba, ni wewe baba,
The wife was telling him, congratulations. But him, he went to his room and they tell him, it's just you, God.
ni wewe baba, ni wewe baba.
It's just you.
Nikitoka natoka na neema yake. Mungu anapokea utukufu na iwe kwako katika jina la Yesu.
Once he get out, he goes with grace. Let it be on you in Jesus' name.
Ndipo utaelewa kwa nini Mungu amekuleta mahali hapa.
And then you're going to understand the purpose of God bringing you to this place.
Mawazo ya Mungu ni mapana juu yako kuliko ulivyowaza wewe na kupoteza muda mwingi.
The source of God is very big towards you than how you can think.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Nataka niseme vitu vya kujiepusha.
The man of God would like to read the things that you should avoid.
Usiwe miongoni mwa watumishi ambao wanatesa washirika
Do not be a member of the servants of that torture the church members
kwa kuwafundisha mafundisho ya matisho,
by teaching them the intimidating words,
kwa kuwajengea hofu
by building a fear in their hearts, for them to be afraid of you, for they can distance themselves.
ili wakuogope, ili wawe mbali na wewe. Usifanye hivyo kama Mungu hajakuongoza kufanya hivyo.
Don't do that if God did not instruct you to do so.
Utaharibu msingi wako na Mungu.
You're going to destroy your foundation with God.
Kanisa si la kwako, kanisa ni la Kristo.
The church is not yours. The church belongs to Jesus.
Ndio maana kina Petro na kina Yohana waliokuwa na sifa ya nguzo, mpaka sasa tunavyo sifa ni sifa ya nguzo, leo hawapo. Mwenye sifa ya kuwaweka kuwa nguzo leo wako wakina Sumbe na wewe ulioko hapa, wao wameshapita. Yesu Kristo ndio yuko, ambaye ni mkuu, ambaye ni mwenyewe mwenye kazi.
That's why people like Peter and John, they had the praise of being pillars, but today they don't exist. But the one who placed them exists until today. That's why we see the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, and the you that you're here.
Mungu haogopeshi watu,
God does not threat people.
ila Mungu ana mafundisho ya kuwaonya watu.
But God have the teaching to teach people or to warn them.
Umenisikia kitu nimesema, pastor?
Do you understand, pastors?
Usiige watu wengine,
Do not copy from other people.
mwige Kristo anavyosema ndani yako,
Copy from Jesus Christ and what he's telling you, according to your calling.
sawa sawa na wito wako. Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8
That's why when you read the book of Romans chapter 8
na ule mstari wa 15,
and verse 15,
Biblia inaandika,
the Bible says, Romans chapter 8, verse,
kwa kuwa Biblia inasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Umeona ilivyoandikwa?
have you seen how it's written?
Usifundishe kanisa lako kujengea watu hofu,
Do not teach your people on how to intimidate other people,
maana hatukupokea roho ya hofu.
because we did not receive it from God.
Haleluya. Maana kuna baadhi ya watumishi ambao wanawafundisha watu hofu, wanachukua maandiko ambayo Mungu hajawapa, yamejaa maandiko matakatifu huku, ambao wanajengea watu hofu, wanawaambia maandiko magumu, ni kama wanaletea laana watoto wao.
Hallelujah. Because have servants that they take heavy and very tough words that to threaten the church, and as they teach them, it's like you're cursing them.
Na wanajua Mungu hakuwapa mafundisho hayo.
And they know that God did not give them those verses.
Katika ulimwengu wa roho, ukikosea kidogo, ufalme mwingine unachukuaga nafasi kwenye ufahamu wako.
In the spiritual world, once you have done something wrong, immediately another kingdom takes a place in your mindset.
Washirika wengi mahali popote walipo duniani wameishi kwa taabu na kwa hofu, maana wameogopeshwa sana kupitia maandiko.
Most church members, wherever they may be in the entire world, they have been living a life of fear because of the words.
Wanaishi maisha ya kuogopeshwa.
They live the intimidated life.
Wanatolewa unabii wa kuogopeshwa.
They receive a very scary prophets.
Unaambiwa leo utaenda kufa usipofanya hivi, usipotoa hii unakufa, usipofanya. Yaani matisho tu, matisho. Mungu si wa matisho.
They told you, if you don't do this today, you're going to die. If you don't offer this today, you're going to die. They receive only threat and a threat.
Na wameumiza watumishi wengi, watakatifu wengi sana.
And they've hurt a lot of church members, holy members.
Huko ni kujichanganya.
That is to mix yourself.
Mtumishi wa kweli ambaye anakuwa furaha ya Mungu
A true servant that brings joy to God
ni yule anayesikia maelekezo ya Mungu.
is the one who hears the instruction of God.
Anachukua muda mrefu kukaa mbele za Mungu.
He takes most time to dwell before God.
Anatoka na maneno yaliyokolea munyu,
He comes out with the words that it have enough salt,
yenye neema kwa kila anayemsikia.
that have grace to whoever going to listen to it.
Hata kama hajasema Mungu amesema, lakini watu ndani ya mioyo yao wanafunguliwa, vitu vinaondoka, mizigo inaondoka. Wakiondoka, hata kama hujawaambia muombe ule mtumishi, unaona wanasema Baba, namtakia miaka mingi, mbariki tu, maana amemleta Mungu kupitia kinywa chake. Neema ya Mungu imeingia ndani ya mioyo ya watu.
Once they speak that word that comes from God, even if they don't mention God in this sentence, but people, when they receive that word, it's going to come with assurance that this is God. And once those people, they go back, they won't be asked to pray for that servant. They're going to bow down because I've seen God through him.
Na Mungu akikuonya, utaona neema yake.
And once God warns you, you're going to see his grace.
Analionya kanisa ili lisikosee.
He warned the church for it to not be misled.
Lakini angalia yule mtumishi anayetumiwa, iwe ni mwinjilisti au ni mtume ama ni mwalimu ama ni kiongozi, anapolionya kanisa kwa ukali, moja, wanajua sio tabia yake, hapa Mungu ameshuka. Na unaona mioyoni mwao kwamba wanaoonywa wanajitambua. Unaona ghafla roho ya toba inashuka kwa wale watu.
So once God uses his servant to warn the church, it can be an evangelist, it can be an apostle or a pastor or a teacher. Once he warned that the church knows this is not the character of the man of God, immediately they're going to bow before God and ask for forgiveness.
Haleluya.
Hallelujah.
Analionya huku kama amelikumbatia kanisa,
He going to warn the church, but at the same time, it's as if he's embracing the church.
na anajua Mungu anawatumia wale watumishi, anawaelekeza namna ambavyo Mungu anataka kanisa liende.
And he going to instruct those servants on how God wants the church to go.
Na unaona linakuwa na furaha kanisa, na linabarikiwa, linaongezeka.
And you see the church going to be in peace and going to be blessed and increase.
Kwa hiyo watumishi wengi wamebomoa makanisa yao kwa sababu ya kuwatishia, wakifikiri ndio wana maandiko, wanatishia na nini. Jambo hilo ni adui bila kujua na wachanganya.
So a lot of servants are breaking their churches because they threat people using these words. They think by doing that, they're going to make them stay. But by that, you're being used by the enemy to confuse the church.
Na unakuta pia
And you find also
maneno yale ambayo umeyapanda ndani ya watoto wako
the word that you sown in the hearts of your children,
yatawatesa, maana ya kutoka kwa Mungu.
they're going to disturb, they're going to torment them because they don't come from God.
Ghafla unakuta watu wanakufa kwa ghafla.
Suddenly, you're going to see people dying.
Unakuta watu wengi wanaumwa ndani ya makanisa.
You're going to see people get sick in the church.
Utaona mikosi kila siku, nasikia habari mbaya ndani ya kanisa.
You're going to hear bad news and bad things happening in the church.
Unaweza ukawalaumu,
You can complain about them.
ukasimama ukasema hamuombi siku hizi, mnalala tu, hamuombi, pepe pepe. Shida yote ni wewe. Wewe unaletaga neno kutoka kwa Mungu ama unatoaga maandiko kuwapa wanadamu?
You can tell them, you don't pray nowadays, you just sleep. That's why bad things are happening, tragedies are happening. But the problem is you. Do you bring the word from God or you take the verses and give to them?
Kwa nini watumishi wa Mungu?
Why, servants of God?
Biblia imesema mimi Mungu naliangalia neno langu nipate kulitimiza.
The Bible says, I, God, I see my word to fulfill it.
Si ni sawa?
Is that okay?
Si amesema katika kitabu cha Isaya 55?
He said in the book of Isaiah 55,
Asema kama vile mvua inayoshuka kutoka mbinguni
he said how the rain comes from heaven.
ikanyeshea ardhi na yule anayeipanda akapata mavuno yake.
Go to the land, and the one who's going to sow seeds going to have some benefits.
Anasema vivyo hivyo neno litokalo kinywani mwangu halitanirudia bure.
He said in the same way, the word that comes from my tongue won't return empty-handed.
Gharama ya kukaa kumsikiliza Mungu na kusema kile ambacho amekupa pasipo kuzidisha wala kupunguza,
The cost of taking time before God and go and tell what he have given you without reducing or adding, the benefits.
faida yake. Neno hilo linaenda kwenye mioyo ya watu.
Those words going to go to people's hearts.
Linaenda kwenye roho za watu.
It's going to go to people's souls.
Mungu anasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu.
God said, let's create a man with our own image.
Biblia inasema Mungu akamuumba mtu.
God say, the Bible says God created a man.
Mungu ni roho.
God is soul, spirit.
Yeye ni wa milele.
He is internally.
Amina.
Amen.
Kwa Mungu akikupa neno,
So once God gives you a word,
hata kama watu wanaitikia amina, lakini Mungu anasema na roho zao.
even if they say amen, God going to talk to their hearts.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Sasa lile neno likienda kwenye roho zao,
So once that word goes to their hearts,
wanapoondoka kwenda kwenye majukumu yao,
once they go back to their tasks, to their farms, to their duties, once they travel,
kwenye mashamba yao, kwenye kazi zao, wanaposafiri, watalindwa na lile neno ambalo lilitoka kwa Mungu, ambalo wao wametumiwa, likaenda kwenye roho zao.
they're going to be protected by that word that came from God straight to their hearts.
Sema amina.
Say amen.
Maana Mungu analiangalia lile neno.
Because God is seeing on that word.
Anasema watoto wangu wamelipokea neno langu
He said, my children have received my word through my servants.
kupitia mtumishi wangu, ameliwasilisha kwenye mioyo yao.
He have represented in their hearts.
Kwa hiyo ajali kama ipo ama magonjwa ama mbinu yoyote, Mungu anapigana, malaika wanaenda kwa sababu wanafuata lile neno ambalo Mungu alilinena kupitia madhabahu.
So if there is sickness or accident or any trouble, God going to protect that person because they have received a word of God from the altar.
Na inakuwa ni heshima ya utumishi Mungu.
And it's going to be the honor of the servant that God have appointed that person.
Hebu sema amina kama umenielewa.
Please say amen if you understand.
Hebu sema amina kama umenielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa hiyo unakuta kama hawana ile neno,
So if you find them without that word,
unakuta wale watakatifu wanapigwa usiku na mchana na yale maneno uliyoyatuma ambayo sio ya Mungu ni ya matisho.
you find those church members being punished by the word that day and night because it did not come from God. That are just threats.
Nikwambia maneno yanayotoka kwa shetani ya namna gani?
Should I tell you the word comes from devil? What types?
Kupitia vinywa vya watu ambao wamechanganywa.
From the mouths of the people that have been mixed up.
Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Yezebeli,
You remember one person called Jezebel, the wife of Ahab.
mke wa Ahabu. Naye alikuwa na manabii wa Baali 400.
He had 400 prophets,
Akabaki mtumishi mmoja anaitwa Elia.
but remained one man called Elijah.
Naye yeye alikuwa anafanya vitu vyote kwa neno la Mungu.
And Elijah was doing everything according to the word of God.
Hata siku ile alipowaua wale manabii, kabla hajawaua walikwenda kutoa sadaka baada ya kuruhusiwa. Angalia, akajenga madhabahu, wakamwagia maji, ile ilikuwa ni saa ya jioni. Akasema nimefanya haya yote kwa neno lako.
Before he killed the 400 prophets of Ahab, of Jezebel, he did an altar and he did a sacrifice and told God, I did everything according to your instruction.
Hallelujah. Wakati anamuita Mungu, anaambia Mungu nakushukuru kwa sababu mambo haya nimeyafanya yote kwa neno lako.
He was thanking God and saying, thank you because I did everything according to your word.
Maana yake kabla hajaja hapo, Mungu alimwambia nenda ukafanye hivi, hivi, ikae hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndipo nitashuka. Maana Mungu anaangalia neno lake.
That means before he went there, God instructed him of what to do, because by that I'm going to descend, because he sees his word.
Wewe unahubiri kwa nani? Kwa uongozi wa nani?
So you, of what instruction are you teaching or preaching?
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima tujifunze, wewe umeshatengwa na Mungu.
We must learn because we have already set apart by God.
Wacha kwa sababu wewe ni mtumishi unainuliwa tu, unachukua. Hapana. Hata kama ni dharura, Mungu alisema uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, ili mradi roho yako iko safi. Hata ukinamisha kichwa chako tu, ambia Bwana, hapa niseme nini? Dakika chache tu Mungu anakupa cha kukupa kwa ajili ya kile kusudi.
Don't just rise up and open Bible and such verses. You must ask God, what should I speak? Even if it's for 5 minutes, He's going to tell you.
Sasa angalia, Mungu akamfanikisha Elisha. Elia.
Now see, God came through Elijah.
Tunarudi kwa Yezebeli.
We go back to Jezebel.
Yezebeli akapata habari ya kwamba manabii wake wameua 450 na mvua imenyesha na mkutano wote wamemwelekea Mungu wa Elia.
She heard the news that her 400 prophets were killed and the rain have come and all people now believe in the God of Israel.
Alafu sikiliza, Yezebeli alisemaje?
Now listen. What did Jezebel say?
Naye akatamka maneno, lakini alikuwa hayatoki kwa Mungu aliye hai, atoka kwa Mungu wa kuzimu.
He spoke words. He was not coming, the word was not coming from God, it was coming from the God of hell.
Naye anatuma ujumbe, anahubiri, anasema hivi, mwambieni Elia,
And he proclaimed this word and said, told Elijah,
nimesikia alivyowaua wale manabii kwa nguvu ya Mungu wake.
I have heard how he killed the 400 prophets by the power of his God.
Mwambieni kesho saa kama hii alivyowaua manabii, na yeye nitaitoa roho yake.
Tomorrow at exactly the same time how he killed the prophet, I'm going to take his soul.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Ujumbe ule ulipomfikia Elia,
When that message got to Elijah, what happened?
nini kilitokea?
He was afraid.
Ujumbe wote unaokopesha kataa.
Any message that is gives, it makes you be afraid, reject it or refuse it.
Simba anapowinda mawindo,
Once a lion is hunting,
anapotaka, simba dume hakamatagi mawindo, simba jike ndio anakamataga. Ni sawa si sawa?
A male lion does not hunt. It's a female lion that hunts.
Alafu wana mbinu.
Then they have their own techniques.
Majike yanapita kule, yanaenda, wanajua wanyama wako hapa, anapita huko, wanajipanga, wanajipanga, alafu dume linapita huku.
The female lion is going to take this way and the male is going to take this other way.
Alafu linafanya hivi.
And
Wanyama mguu saidia.
it's going to roll and roll and roll, and all the animals going to start running.
Kumbe wanapokimbia huko ndipo wanaenda kukamatwa.
But once they are running, to where they are running is where they're going to be captured.
Si ni sawa?
Is that okay?
Biblia inasema shetani kama simba angurumaye
The Bible says, devil like a lion who roars.
hutafuta mtu apate kummeza.
He's searching for a person to swallow.
Utajuaje huduma ambayo si ya kweli?
How will you know on a ministry that is not true one?
Wana maroho ya matisho.
They have a spirit of fear, of scary.
Wana unabii wa matisho.
They have a fake prophets.
Hawatoi nafasi ya toba.
They don't give a chance to repent.
Wanakuambia usipofanya hivi unapigwa.
They say if you don't do this, you're going to be punished.
Utauawa.
You're going to be killed.
Mpaka ufanye hivi.
Until you do this.
Msikilize mpaka mwisho kama atakupa nafasi ya toba.
Listen that person to the end. He won't give you a chance to repent.
Kama hakuna nafasi
If there is no chance to repent,
kama hakuna nafasi ya toba, kataa huo nabii.
if there is no chance to repent, Refuse that prophet.
Kataa hayo mafundisho.
Refuse that teaching.
Mwambie Mungu ni wa rehema.
Tell God is a God of mercy.
Mbona hujanipa, hajakupa unabii kwamba nisipotubu ataniangamiza?
He have never said if I don't repent, he gonna punish me.
Sema amina.
Say amen.
Angalia Yezebeli anatuma ujumbe
See, Jezebel was sending a message
kwa Elia ambaye Mungu alimtumia jana yake.
to Elijah that God used on last day.
Anaambia nitaondoa roho yako kesho kama saa hii.
He said, I'm going to take your heart tomorrow at this time.
Mbona hajamwambia usipotubu?
Why didn't she say, if you don't repent?
Akauacha hivyo hivyo.
He said it like that.
Na mwanaume akaupokea.
And that man received.
Alipopokea, hofu ikaja.
Once he received, fear got in.
Biblia inaniambia hatukupokea roho ya hofu, bali ya nguvu ya kuwafanya sisi wana wa Mungu.
The Bible tells me we did not receive the spirit of fear, but the power to make us the children of God.
Haijalishi wanakutolea unabii kwamba kanisa lako linaenda kufa.
It doesn't matter if the prophecy your church is gonna die.
Rudisha mashambulizi, waambie halitakufa, maana kanisa ni la Kristo.
Send back the battle.
Yeye alikufa ili sisi tuwe hai.
He won't die. He died so we can live.
Sema amina.
Say amen.
Watu wametishwa. Najua nyie manabii mko hapa, nyie hamko grupu hilo.
I know prophets are here.
Mngekuwa grupu hilo hapa usingekuja. Na ukija hapa mafundisho haya yanavunja vunja beria yako, kila kitu kinakaa sawa sawa.
I know.
Sema amina.
Once you're in this place, this word of God going to break everything that is not from God, and everything going to be well.
Watumishi wengi wametishiwa, wanaletewa ujumbe.
Most servants have been threatened by receiving messages.
Wakati unaletewa ujumbe,
Once the message has been sent to you, understand that you're well in the ways of God.
jua uko sawa mbele za Mungu. Kama hauko sawa, kwa nini uletewe ujumbe?
If you're not okay, why is this message come to you?
Yes, mimi najua.
Indeed, yes, I understand.
Wakati mwingine Mungu anaweza akakupa ujumbe wa kukukumbusha kupitia mtu mwingine.
God can give you a message to remind you from someone else.
Anasema sijafanya jambo lolote isipokuwa nimewaambia siri yangu.
He said, I won't do anything, but I'm going to inform you my secrets.
Si anasema hivyo kwenye Amosi?
He said that in Amos.
Anasema sijafanya nini?
I have not done anything
Jambo lolote isipokuwa nimewaambia nini? Watumishi wangu manabii.
that I have not yet informed my servants.
Unaweza usiwe nabii, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu.
You may be not a prophet, but you're servants of God.
Anasema isipokuwa nimewaambia watumishi wangu na manabii.
He said, but I must inform my servants.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Hata mtu akija hapa anasema natoa ushuhuda, hey, Mungu ameniambia. Mimi nitakusikiliza my friend.
Even if a person come here and give a prophecy and say God said, the man of God will just listen and he won't even
Wala sitakudharau. Hata ukikosea, maana najua mbingu si yako, wewe bado uko duniani.
He won't underestimate you because he know you don't own the heaven.
Wewe usilaani watu, wewe waache, hao ndio wanakupandisha wewe promotion yako.
Do not curse people because those are the ones that are going to be the bridge for you to be elevated.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wengine unajua saa nyingine adui akipita analeta matisho hata kwa washirika, wanahama wanaenda kwa mchungaji, wanahama wanaenda, na huko nako wanaenda kunenewa maneno magumu. Nataka nikwambie wewe moyo wako usiumie. Wakiondolewa kwa hilo, waambie Bwana wewe unatawala. Saa isiyojulikana utafanya njia ambayo wengine watajifunza kwamba uko pamoja na mimi.
Because some church members have been given the word of threat by the enemies, and they get out of that church and go to another place where they find others carrying words. But once you're a true servant of God, you just tell God, you reign, because everything comes from you.
Siku moja nimetoka Dar es Salaam,
One day, the man of God was coming from Dar es Salaam.
nikaja Jumamosi.
He came here on Saturday.
Jumapili nikaingia kanisani.
And Sunday he entered church.
Mtumishi mmoja akaja, akasikiliza ibada pamoja nasi,
One servant came and listened the service of that day with us,
maana alisema ana ujumbe wa Mungu.
because he said he have a message from God.
Nikamwambia ngoja tumalize ibada.
He said, wait until we finish today's service.
Akasema sawa, tena natakiwa nikaongelee nyumbani kwako.
He said, it's okay because I'm going to tell you at your home.
Nikasema hii pia ni hekima ya Mungu labda.
He said, this maybe it's a wisdom from God.
Mimi siwezi kumkadiria Mungu ni mpana kuliko wito wangu.
He said, because I cannot put boundary for God because he's beyond me.
Tumemaliza ibada tukaenda nyumbani.
We finished the service and they went home.
Kufika nyumbani akasimama.
When they got home, he stood.
Ghafla akawa mkali.
Immediately he was furious.
Kaniambia Mungu ananiambia tubu hapa.
He started telling the man of God, God is telling me repent here.
Nikamwambia eh?
The man of God asked him, what?
Kaniambia nasema hivi Mungu ameniambia tubu hapa.
He said, I'm saying, God have told me for you to kneel down and repent and confess.
Piga magoti hapa. Kumbuka yuko kwangu.
Remember, he was at Bishop's house.
Yaani hiyo kumbuka tu yuko kwangu.
Just remember that point.
Sasa ikawa mpole.
The man of God was very quiet.
Nikamwambia ungetoa, maana tuko na mke wangu hapa.
Because the way, Mama Bishop was also there.
Nikamwambia ungenieleza basi nimekosea nini ndipo nitubu. Kutubu sio shida.
He said, please.
Lakini sinijue nalenga nini, si ndio jamani?
He said, to confess or repent is not a problem, but explain to me first.
Akapiga kelele, nikamwambia ongea taratibu mtumishi wa Bwana.
He started shouting, but the man of God told him, speak just slowly.
Akasema kwa nini ulimpiga mke wako juzi?
He said, why did you beat your wife?
Hilo jambo limechukiza. Tena leo umesimama kwa Mungu kwa neema tu. Angekuwa.
He said, you beat your wife some days ago.
Oh.
Today you stand by grace because God would have killed you.
Kwa hiyo Mungu amekasirika. Ndio maana anasema tubu. Tu, umempiga mke wako juzi na mke wako anakataa kusema ukweli. Umempiga. Nikamwambia basi, oh.
He said, you beat your wife and your wife is not telling the truth.
Nikamwambia nilimpiga usiku. Juzi.
He said, the day before yesterday, you hit your wife.
Nikamwambia juzi au leo usiku?
He says, is it yes, the day before or last night?
Kaniambia juzi.
He says, the day before.
Tena kanirudia sema juzi.
He said again, say the day before.
Nikamwambia juzi.
The man of God said, yeah, okay.
Ndio. Tubu hapa.
He said, confess and repent here.
Nikamwambia basi hebu kaa kidogo alafu tuongee. Nikamwambia hapa.
He said, now please sit, let us talk. He said, no, kneel down.
Nikamwambia Yero, hapa huko kwangu, kaa hapo.
He said, my friend, here you're at my house, so sit down.
Kaa hapo bwana. Sasa si nimesikia.
I have heard what you said, now sit down.
Nikamwambia muulize mke wangu kwa nini nilimpiga.
He said, ask my wife, why did I hit her?
Unanifundisha, unamfundisha Mungu. Nikamwambia si huyu hapa. Muulize kwa nini nimempiga juzi.
He said, you're teaching God. He said, no, I'm not teaching God, but my wife is just here, so ask her.
Akamwambia mama eleza na we, Roho Mtakatifu yuko hapa. Mama akamwambia juzi ipi baba yangu, mume wangu amekuja jana jioni kutoka Dar es Salaam. Wiki nzima hayupo.
So he stand to Mama Bishop and say, explain because the Holy Spirit is on this place. But Mama Bishop look at that person and tell him, you know, my husband was not here for the entire week. He came back yesterday. So what the day before you're talking about? We don't know.
Nikajifanya simuoni.
The man of God pretended like he don't see him.
Nilipomtazama ujasiri ukaisha.
When he looked at him, his confidence shrinked immediately.
Lakini nikamwambia
But he told him,
unaweza ukawa unajifunza,
you may be learning.
usitangulize nafsi yako.
Do not put yourself first.
Mungu bado anakupenda.
God still loves you.
Kwa sababu mbingu sio ya kwako.
Because the heaven is not yours.
Nataka nikufundishe.
I want to teach you.
Hata kama umepewa maono ya mtu mwingine,
Even if you were given a vision of someone else, pray.
yaombee. Na ukishamaliza kuyaombea, mruhusu Mungu mpaka akwambie nenda peleka.
And then once you finish praying, allow God to be the one send you to go take the message.
Kama hajakuruhusu,
If he did not allow you,
ni mtihani wako kuomba, ni kipimo chako, maana unaujenga mwili wa Kristo.
it's your test to pray because you're building the body of Christ.
Unapokwenda bila kuambiwa nenda,
If you go without being sent,
kiroho ni Ukosefu wa nidhamu.
Spiritual is disobedient.
Na kutoka hapo hutaweza kupanda kiroho.
And from then, you won't grow spiritually.
Akamwambia, amenielewa rafiki?
Yeah, he asked him, have you understand this?
Wala sijamwambia ni shetani.
He did not tell him it's devil.
Tukamjenga na mke wangu.
They builded him a bishop with his wife.
Maana alitaka kuanguka na kumwagika hapo.
Because he wanted to fall down and
Nikamwambia bado iko nafasi.
he said, still there is a chance.
Kwa sababu mimi ni mchungaji na ninachunga kanisa.
Because I'm a pastor and I take care of a church.
Na kanisani kwangu nimetoa watumishi wengi, watumishi leo wanamtumikia Kristo.
And in my church I have many children that are serving God.
Bado una nafasi.
You still have a chance.
Ila ukirudi, nenda mwambie Mungu natubu, sitarudia tena.
But once you come back, tell God, I repent, I won't do it again.
Mpaka pale atakapokuwa anakupa vision ama ndoto au maono na kukuagiza peleka.
Until he give you a vision or dream and send you to take the message.
Tena na uhakikishe kabisa, sio mara moja mara mbili, akusukume zaidi ya mara mbili ndipo uende. Na ukienda utakuta yule mtu ameshaandaliwa. Utakaponena utakuta yule mtu ana taarifa. Hebu sema amina kama unanielewa.
And then you should check 2 to 3 times to make sure that that is what he's saying. And when you go to that person, you're going to find that person will be already prepared. He's going to receive the message.
Lakini ujumbe kutoka kwa shetani anakuja kwa matisho.
But a message from devil, he comes with threats.
Lengo lake ataka kukamata kwenye ulimwengu wa roho.
His purpose, he wants to capture you in the spiritual realm.
Unamkumbuka Senakeribu mfalme wa Ashuru
You remember the king Sennacherib
katika Mambo ya Nyakati,
in the book of Chronicles
Chronicles 32,
32,
ambaye alikuwa anawatishia wana wa Israeli mpaka Hezekia mfalme na Isaya nabii wakailia mpaka mbinguni.
that he threatened the Israelites until Nehemiah and Isaiah cried until God heard from heaven.
Alikuwa anatoa matisho, anaambia siwadanganye Hezekia, akisema Mungu wenu atawaokoa na mkono wangu.
He was giving threats. He said, don't listen to Hezekiah. He said, God, your God going to save you from my hand.
Asema Mungu gani duniani aliyewahi kuokoa watu wake na mkono wangu au mkono wa baba zangu?
Have you ever seen a God who have in this world that have saved people from my hand or the hand of my fathers?
Sembuse Mungu wenu hata waokoa na mkono wangu.
Not to mention your God. He cannot save you from my hand.
Biblia inasema akanena kwa lugha ya Kiarabu,
The Bible says he spoke in Arabic language.
akawatukana.
He abused them.
Lengo lake asema akawaogofisha
His purpose was to threaten them
ili kuutoa mji.
for him to take the city.
Elewa vita vya kiroho.
Understand spiritual battles.
Unapoanza kwenda vizuri, utaanza kuona jumbe zinapangana,
Once you start going well, you're going to see message you're going to follow, but does not come from the Bible.
lakini si za kibibilia. Ukiona namna hii, usigombane nao, maana wanataka uharibike moyo wakukamate.
Once you see so, do not fight with them, because they want to destroy your heart for them to capture you.
Wewe wasikilize, na ukiona sio, waambia msore, sitapokea hili.
Listen to them. And once you see it's not, you're going to tell them, sorry, I won't receive this.
Amina.
Amen.
Unabaki kuwa salama.
You remain safe.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening and God bless you.
Jioni ya leo nataka nikaombe pamoja na wewe,
This evening, the man of God would like to pray with you.
ili siku zote Roho wa Mungu akuatamie na akutumie katika kweli yote.
So always the Spirit of God to reign you and instruct you in the truth.
Na Mungu anapokujia kukupima, kukufundisha, kama alivyoniambia nitakufundisha mwenyewe, mafundisho yake yakawa ya vitendo na ni mengi sana. Nilipokubali kwa moyo wangu wote, sikupungukiwa kutoka maskini kwenda utajiri.
And when God come to you and test you, and his test is going to be in action as he did to the man of God. Since he obeyed from then, he came out of poverty and now he's a rich person.
Lakini unatoa kwa uongozi wa Mungu,
But you give by the instruction of God.
usitoe kwa utashi wako.
Don't give by your own awareness or understanding.
Ukitoa kwa utashi wako, maagenti watakufunga baraka zako.
Because once you do according to your thoughts, the agent's going to bind you.
Na inapofika hapo,
And when it gets there,
kila tabia hata kama ilishindikanaga itaondoka tu.
every character, even if it was difficult, is going to leave you.
Itaondoka tu.
It's going to leave you.
Asili yote itaondoka tu.
Any behavior must leave you.
Na ndipo utapaa juu.
And then you're going to be elevated.
Vipawa vitadhihirika wazi.
A talent's going to be seen.
Baraka zitadhihirika wazi.
Blessings going to be seen.
Mungu tu atafanya njia kama alivyozifanya njia kwa Yusufu.
God going to make way like how he did to Joseph.
Mungu akafanya njia kwangu.
God made a way to the man of God.
Ilikuwa hata shilingi 500 nakosa, natoka Ngaramtoni kwenda makao yetu makuu ya kanisa letu lililoko kwa mrefu kipindi hicho. Natembea kwa miguu, natoka saa 11:30 naenda kwenye kikao cha kanisa letu la kitaifa. Sina nauli.
Those days he couldn't even own 500 shilling, which is very little. So he can't afford the public transport. So he go by foot to the meeting for the church.
Na nikawa mwaminifu kwenye dini yangu
And he was very faithful to his religion, with the leaders also.
pamoja na viongozi wake, na nitazidi kuwa mwaminifu.
And he will keep on being faithful.
Watu wengi wanapofanikiwa ndipo naona uasi unatokea.
A lot of people, once they've been prospered, then they become transparent.
Na waomba sana watumishi wa Mungu,
I ask you, servants of God,
majina yenu yanakwenda kutofautishwa,
your names are going to be differentiated.
lakini nawaomba sana, hata ukitumiwa namna gani usijiinue.
But I'm asking you, even when God uses you to what level, do not praise yourself.
Wacha watu wakuinue, wewe nyenyekea, usiharibu msingi wako.
Let people praise you, but you humble yourself, don't destroy your foundation.
Hata ukitajirika kiasi gani, usivuruge dini yako.
Even if you become rich to what level, don't destroy your religion.
Maana watu wanapotajirika ndio wanabadilika.
Because once people are be rich, they change.
Wanasema walikuwa na maono yao.
They say they have their own dreams.
Ndipo utakuta watu wanaweza katumiwa miaka miwili mitatu na watu wakasema kweli huyu amekuwa mtumishi wa Mungu, huyu anaenda vizuri, huyu ni watu wakamwamini. Baada ya muda unaona usaliti unatokea kwake. Baada ya hapo huoni tena Mungu akimtumia, unabaki uzoefu wa maandiko.
That's why we see people being used by God for 2 years, 3 years, and the people begin to believe on that servant of God. But after a short time, betrayal comes, and then they remain with just empty words.
Toka hapo Mungu akanibariki.
From then, God blessed the man of God.
Mtu ambaye ulikuwa nakosa nauli ya hais.
A person that could not afford the public transport.
Wakati nimepata hata wito, hata nitajengaje kanisa, hata nitaanzia wapi, hata sijui.
When he has a calling, he couldn't know how to begin on how to start. He couldn't even build the church.
Mimi nilikuwa chini kuliko wewe.
He was a very low person than you.
Mungu ameniita chini kuliko wewe unavyofikiri.
God called him when he was a very poor person.
Wewe uko juu Bwana.
You elevated, you're high.
Wewe una neema Bwana.
You have grace. You have humble before that grace.
Nyenyekea chini ya hiyo neema. Mradi usipoteze sauti ya Mungu ndani yako.
Make sure you don't lose the voice of God in you.
Hilo ndio nakuomba kabisa.
Is that what I'm going to ask of you?
Lakini leo hii
But today,
naweza kufanya nalotaka kwa neema ya Mungu.
he can do whatever he wishes to do by the grace of God.
Leo siendi Dar es Salaam wala Mwanza, siendi hivi. Kama nikitaka kuendesha gari yangu ama nataka la mama, nataka kuendesha lakini naweza kwenda na ndege narudi na ndege na kwenda huko na ndege narudi naenda. Sasa naanza kwenda na Ulaya narudi na kwenda.
But now he can visit a different region here in Tanzania. If he wants, he can drive his car or his wife's car. But mostly he going to go with airplanes. He can even go,
Utalala hoteli unayetaka, utakula chakula unayetaka.
he can eat the food he wants, sleep in the hotel he wished.
Lakini saa yote roho yako inaangalia ushirika wangu na Mungu umekaaje.
But always he's watching his fellowship with God.
Na huku nako kwenda, neema ya Mungu inakuruhusu ama unakwenda kwa akili zako.
Or where I'm going, the grace of God allows me to go or no.
Utakapofanikishwa hayo,
Once you overcome all of those,
wacha watu wakuseme wewe nyenyekea.
let people speak about you, but you humble yourself.
Ukikutana nao njiani waseme ndio huyo, eti ndio huyo.
Once they see you on the way, they say, is this that person, is that person?
Ndio huyo. Lakini watakuona wewe ni mtu simple, lakini ni mtu mkuu sana wa Mungu na baraka zake.
They're going to see you on a very simple person, but you're a mighty person of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati tunapokwenda kuomba watumishi wa Mungu,
At this time, we're going to pray, servants of God.
mwambie Mungu, nitumie tena kama ulivyokusudia kunitumia.
Ask God to use you again how he intends to use you.
Na kadri unavyonitumia Bwana, ongoza ufahamu wa moyo wangu na roho yangu kwa neno lako.
And as much as you use me, instruct my mind and my heart as you wish.
Na ulinzi wako kawe juu yangu.
And your protection to be above me.
Na moyo wangu utanyenyekea siku zote.
And my heart's going to humble always.
Baba, nakushukuru maana watu wako, watumishi wako uliowaleta kwa utukufu wako wamesikia neno lako.
Father, I thank you. Because your servants that you brought here by your glory, they have heard your word.
Na maelekezo uliyoyaachilia
And the instruction that you have released and the warning to remind them.
na maonyo ya kuwakumbusha, wamesikia Bwana.
They have heard it, O Lord.
Na sasa Mungu wa Ibrahimu, ninaomba kawatumia katika kweli yako,
And now the God of Abraham, I'm asking you to use them in your truth, because you told me
maana umeniambia unataka kulitofautisha kanisa lako,
you want to make a difference to your church.
unataka kuwatofautisha watumishi wako wanaokutumia katika kweli tofauti na ulimwengu.
You want to make a difference in your servants, that they use you in truth, not like the world.
Baba, asante, hawa ndio watumishi wako.
Father, thank you. These are your servants.
Hata kama yako madhaifu, ndio maana wakatubu mbele zako.
Even if there's some weaknesses, that's why they repent before you.
Sasa achilia kweli yako Mungu, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu.
Now release your truth, O God, by the power of your Holy Spirit.
Kweli yako ifunike mioyo yao, sauti yako iwe ndani yao, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu uliowaachilia ndani yao.
Let your truth cover their hearts, your voice to be in them, by the power of the Holy Spirit that you release in them.
Waongoze kwa njia iliyo ya kweli,
Lead them to the right path.
wape furaha na amani, wape kujikubali,
Give them happiness and joy. Give them to agree to,
maana umewashindia vita, katika jina la Yesu Kristo.
because you have won their battles. In Jesus Christ's name.
Na wale walioshushwa Bwana na maadui,
And to the one that be oppressed by the enemies,
unawapa kibali na kuwainua tena mbele za maadui.
you are giving them favor and elevate them in the eyes of the enemies.
Asante kwa kibali, na achilia kibali chako juu yao,
Thank you for the favor. I release your favor on them.
kibali cha huduma, kibali cha huduma, kibali cha utumishi, kibali kwa wanadamu, kibali kwenye anga alilosimama,
The favor of ministry. The favor of ministry. The favor of calling. The favor in human beings. The favor on the heaven space that they stand.
mahali ulikomwitia.
Where you pointed them from.
Natamka kibali, natamka kibali, na malaika wako Mungu wakaraundi eneo hilo lote,
I speak favor. I speak favor. And your angels to surround that area.
utokee ushuhuda juu ya huduma zao,
Let a miracle and testimony happen to their ministry.
utokee ushuhuda juu ya utumishi wao.
Let a miracle and a testimony happen to their ministry.
Wainue tena Bwana, maadui zao wakawa maadui zako,
Elevate them again, Lord. And the enemy to be your enemy.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Asante.
Thank you.
Omba mtumishi wa Mungu, omba, jiachie mbele za Bwana, jiombee kibali tena, jiombee kibali tena.
Pray as servants of God. Pray for yourself. Pray for the favor. Pray for the favor of God on your life.
Asante mwaminifu, pokea sifa na utukufu.
Receive glory and honor, God.
Tunaliinua na kulihimidi jina lako
We lift your name high.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ, the living God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.